Ayuha alikhwatu almu'minuna, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, nakuhusieni ndugu Waislamu kama ambavyo ninawajibika nafsi yangu kujihusia mie vile vile. Tumesema wakati tukiendelea na maudhui maana ya shahada mbili, na tuko katika shahada ya mwanzo kwanza ya la ilaha illa Allah, na punde hivi insha Allah tutaingia kuikamilisha maana ya shahada ya pili vile vile. Wa kama anna shirka, na vile vile kama ambavyo ushirikina ambao al-akbar uliokuwa ni mkubwa, yunaqidhu, ushirikina unatengua la ilaha illa Allah, maana ya la ilaha illa Allah. Hata aseme mtu mara ngapi akiwa na jambo la ushirikina hakuamini kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, ajielewe hivyo Muislamu. Chochote atakachokitegemea min ghairi ya Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah itakuwa haina maana, imma itakuwa anafanya stihizai, huku anasema Mwenyezi Mungu kumpa tamaa, na huku ana mambo yake mengine anayotegemea, au anasema kwa kutokujua maana ya la ilaha illa Allah. Itakuwa Makureshi wamemshinda yeye. Makureshi walifahamu maana ya la ilaha illa Allah, walipoambiwa na Mtume Mwenyezi Mungu waliseme neno hilo, walikataa, kwa maana walijua waungu wetu watakuwa hawana maana tena. Kumpwekesha Mwenyezi Mungu jambo walilikataa, wakabaki na waungu wao, na hatimaye hawakubaki na waungu wao tu, wakatumia maguvu ya kuwalazimisha watu warejee katika itikadi hiyo, na ikabidi damu imwagike, vita vitokee kwa jambo hilo tu, kwamba la ilaha illallah. Walilikataa jambo hilo na wakaamua kutumia maguvu. Basi ushirikina unaengua maana ya la ilaha illallah. Namna yoyote ya shiriki ukiwa nayo, hata kama utadharau, utaona huu ni mvuje tu na mfunga mwanangu mkononi, lakini itikadi yako ya moyoni, ule mvuje, sema kweli kweli, usidanganye itikadi yako kwamba kavaa bangili mtoto ni pambo lile. Ingelikuwa ni pambo tusingekwambia kitu, nampamba mwanao tu, lakini humpambi mwanao kwa harufu mbaya kama ya mvuje ile inavonuka, bali umemvika kitu kile kwa itikadi ya kwamba mashetani wasimuingie, mashetani wasimdhuru, na umempa kinga, na ile haiwezi kumkinga chochote. Na huku kama utakuwa unaadhini, huku unasali, huku unakaa tahiyatu ndani ya sala na kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, kwa hakika haiwezi kuthibiti maana ile ikakupatia thawabu, unaleta porojo tu. Itikadi yako ishaharibika, una kitu chengine unakitegemea. Na kama una desturi ya kutia ubani katika vyetezo na kuanza kuzungumza na mashetani, kuzungumza na majini, basi mimi, basi mimi mtoto wenu, basi mimi na hivi na hivi, unaweka ahadi nao, maana ya la ilaha illa Allah inaharibika, na itakuwa umekubalia nini la ilaha illa Allah, kisha baada ya kukubali ikawa unakwenda kinyume nayo, kosa lako litakuwa kubwa zaidi kuliko la Mkureshi aliyekataa. Kakataa waziwazi, bwana, udhia umekwisha. Innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, hakika wale waliokufuru ni sawasawa juu yao, kama utachukua tabu ya kuwaonya au usiwaonye, wao wameshakataa, hawataki kuamini, waachilie mbali. Hata kusema nao, Qurani haisemi na makafiri sana, lakini inamsemesha aliyekubali kulitamka tamko hili, halafu akawashughuliki na kutaka kujua maana yake, hakika yake.
Ikawa analitamka tamko hilo, halafu ana vitu vingine anaviabudu, anavitegemea, anaviomba. Basi kama ambavyo ushirikina mkubwa unatengua la ilaha illa Allah wa yunafiha, na unalikanusha kabisa kuwepo tamko hilo. Hakikisha kwamba unakanusha tamko hilo kuwepo, madhali unafanya jambo la ushirikina, unakataa kwamba Mwenyezi Mungu si mmoja, unakataa kabisa. Ama mdomoni mwako unaimba nyimbo, unafanya stihizai, unacheza utani na Mwenyezi Mungu, na pengine unaruka ukikaa kwa la ilaha illa Allah, na kumbe una mijambo yako ya ushirikina katika stihizai ambayo Mwenyezi Mungu hatoichukulia mzaha, hatoisamehe. Ni hiyo. Ungekataa udhia, ungekuwa umekwisha kabisa. Wala hulazimishwi katika dini, lazima uamini, utaachiwa kama ulivyo. Mwisho utakuja kuona hasara yake au faida yake, namna gani ulikaa duniani hapa ukaishi vipi. Ilivyokuwa ushirikina unatengua la ilaha illa Allah na kuikanusha, kadhalikum, vile vile kwenu Waislamu, sairul maasi, maasi mengine yaliyobakia mbali na ushirikina, allati, maasi ambayo hiya duna shirki, yako chini ya ushirikina kwa ukubwa wa madhambi. Madhambi yote si sawasawa, baba lao ni ushirikina bwana, kisha inafuatia na mengine vile vile. Yamepitana madhambi hata hayo akbar kabair, basi hakuna dhambi kubwa zaidi kuliko ushirikina, dhambi ambayo Mwenyezi Mungu haisamehe mtu akifa nayo bila ya kutubia, hakuna msamaha kabisa. Amekataa Mwenyezi Mungu si mara moja si mara mbili kwenye Qur'ani kwamba hatosamehe kosa la kushirikishwa yeye. Katika utovu wa adabu huo umezidi zaidi, lakini kuna maasi ya mengine yako chini ya ushirikina. Ama hayo tankusu, yanapunguza ile nguvu ya la ilaha illa Allah, inapungua muktadhi hadhihi alkalima, hukumu inayoamuliwa na neno hili. Watuqallilu min thawabiha, na kama itakuweko thawabu basi itakuwa kidogo sana anapata mtu wakati katamka neno hilo, huko anaendelea na maasi ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Haambiwi kwamba anaitengua kabisa la ilaha illa Allah kwa maasi ya mengine, bali inabaki kama thawabu kidogo sana kuwa nazo, bihasbi dhambi. Na hayo ya kubakia thawabu kidogo kwa kutegemea na kiasi cha ukubwa wa dhambi, alladhi yasduru, dhambi ambayo inachimbuka dhambi hiyo, min alabdi, kutoka kwa mja. Yategemea dhambi gani ndo itakuwa ataambiwa anabaki nayo la ilaha illa Allah impatie thawabu, kwamba itakuwa inakubalika kwamba anayo bado. Wa matlubun min almuslim, na jambo litakiwalo kwa muislamu, an yaqula, itakiwavyo ni kwamba aseme muislamu la ilaha illa Allah, atamke hivyo. Na maana yake unakataa kwanza, hakuna yoyote afaaye kuabudiwa, yani alilahu, umemkataa kuwepo ilahu. Ataarifu maana ilahu? Je, unajua maana ya ilahu? Alilahu almabudu, mwabudiwa. Katika tauhidi uluhia ndo hutumika neno alilahu, alilahu. Katika tauhidi rububia hutumika tamko la rabbu, rabbu samawati, rabbul alamina. Lakini mambo ya ibada, kuomba, kuabudu, kutegemea, hapo hutumika neno moja tu, neno la alilahu. Inabidi muislamu ukatae kuwepo alilahu, Mungu mwengine wa kuabudiwa, halafu uthibitishe ila, isipokuwa aliyepo Allah ni Mwenyezi Mungu mwenye jina la Allah. Unawakataa wote. La ilaha, hakuna shetani, si Mungu. La ilaha, karatasi yako inayoning'inia juu si Mungu, umeikataa.
La ilaha, hirizi nayo si Mungu, umeikataa. Maana yake kuitegemea hirizi katika kukulinda ni katika mambo ya uluhia, ibada ya kuomba, kuabudu na kutegemea. Ukisema la ilaha, umekikataa chochote kile chenye sifa ya kuabudiwa, ila isipokuwa unathibitisha Allahu, Mwenyezi Mungu peke yake ndio kuabudiwa. Muislamu anatakiwa aseme neno hilo tena sana, tena alikariri sana, na mpaka dakika ya mwisho anataka kuondoka duniani amalizie maneno yake ya duniani, mwisho kabisa amalizie la ilaha illa Allah. Fa inna man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Ahadi ya Mtume kwa yoyote ambaye limekuwa neno hili ndo la mwisho katika maneno yake ya duniani ataingia peponi, maana hawezi kupata kalima hiyo mtu yoyote. Watapata watu walioishi na hiyo la ilaha illa Allah, si rahisi kwa mtu mwingine. Hata ukimfundisha vipi, hata ukimlazimisha vipi, Mwenyezi Mungu kama anaikataa asiitamke kwenye mdomo wake, abadan hawezi kuitamka. Na hata ukimlazimisha vipi aingie msikitini kusaliwa, Mwenyezi Mungu kama atakataa asiingie huyo kwa namna alivyokuwa duniani, wallahi haingii. Kuna majeneza yameganda kwenye milango ya misikiti. Kwa mastaajabu makubwa, watu wamestaajabu, kwa nini halipiti kwenye upana wa mlango huu kabisa, halendi. Walipotaka kutumia maguvu watu, mbao zinaachana pale na jeneza nyanga nyanga, na maiti anaanguka chini. Inatoka tamko la waziwazi, basi kamfukieni kwa nyumba hii, huyo bwana si yake, huyo si yake. Miongoni mwa majeneza ambayo yamekataa kuingia misikitini na mbao zikachanika ni jeneza la mtu mmoja alikuwa Masri akiitwa Hamzat al-Basiyuni. Huyu Hamzat al-Basiyuni alipokuwa akitesa Waislamu katika magereza, akipiga kelele Muislamu kwa adhabu anazozipata kwa kusema la ilaha illa Allah, ya Allah, subhanallah, ndo maneno yake. Basi humwambia yuko wapi? Yuko wapi? Pana Mungu hapa we? Na nakuwa pia kama atakuja Mungu wako hapa, tutamkamata, tutamfunga katika chumba kilichoko wazi kile pale namba 4, tutamtia mle na tutamuonyesha cha mtema kuni huyo Allah wenyewe, mwache aje. Jeuri ilikuwa imepita mpaka. Mwenyezi Mungu akamwambia ngoja, tutaonana. Kifo chake kimetokezea katika ajali, ajali ya gari. Kaingia chuma katika shingo yake, kimetokezea upande wa pili chuma. Wamejitahidi kutoa maspecialisti wa madaktari manani kwa namna ya kutoa, hakikutoka chuma. Ikabidi akoshwe nacho. Na wakati wa kutaka kusaliwa, watu wanataka kumtia msikitini, jeneza limekataa, limekataa kata kata, alitaka kupita pale. Walipotaka kutumia maguvu, basi naam, maiti anateremka chini na mbao nyanga nyanga zinakatika moja kwa moja, ikabidi akafukiwe. Hamzat al-Basiyuni walimfaidi sana huyu kina shekhe wangu Abdul Hamidi Kishki, wakati huo kipofu yuko ndani. Hamzat al-Basiyuni anawalazimisha kunywa mkojo. Kipofu hapo alipo hajui, haoni, kiu ya maji imemshika, akapewa birika. We, kumbe mkojo wa wafungwa uliokuwa gerezani kwa miezi na kwa miaka unanuka kuliko chochote. Yeye kwa kiu kubwa alionayo aliuvamia, anasema sisahau katika maisha yangu hili, nitakufa nalo na hakuna msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu, tutakwenda kushtakiana vibaya sana. Wamenywisha mkojo mie kipofu, mkojo nimekunywa jela. Hakadha. Basi Mwenyezi Mungu akiikataa kalima ya la ilaha illa Allah kwa mtu yoyote, atahadhar, atahadhar, mtu ashike adabu yake na mapema hapa duniani, arejee kwa Mwenyezi Mungu. Kuna wakati atatamani laiti angetamka la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu hataki.
Au watu wake wangetamani mtu angekuwa na kalima hiyo, ya Rabbi, ha, mbona anakufa vibaya huyu? Watashika kumshikilia, sema sema. Yeye ndo kwanza anawaambia watu, mtieni msumari wa moto wa nyuma, jamani nye mmenishika tu, sema hivi sema hivi, nakwambieni ninaumia, tia msumari wa moto. Hakadha. Haya yametokezea duniani humu humu mwetu humu, sio masala ya mbali Misri wala wapi, humu humu mwetu. Roho kabla ya kutoka, mtu anahimiza atiwe msumari wa moto kwa mpekecho unaopekecha ndani ya mwili wake, adhaban shadidan anaoiona hawezi hata kumithilisha. Anasema laiti laiti, na nyinyi mngejua namna ninavyoumia, mngejua kama sasa mimi niko katika mashaka makubwa. Wameishi duniani watu wanataka wenyewe. Mwenyezi Mungu akamwambia tutaonana uko wakati ninakutegea, sina haraka, sina haraka. Inna Allaha la yumli lidhalimi, Mwenyezi Mungu humkunjulia akampururia dhalim, hatta idha akhadhahu, mpaka atapotia mkononi, lam yuflitu, hawezi kuponyoka. Siku wanaosema anabana, imekwisha siku hiyo. Hapo ndo mwisho wa binadamu. Siku hiyo binadamu ataiona mbingu na ardhi vimegusana pamoja, nafasi ya kutolea pumzi hakuna, na atajiona kama ni kidege kidogo ambacho kimetiwa ndani ya sufuria ya mafuta ya zeti, mle anakaangwa mle, hafilii mbalini udhia ukajipumzishia, wala hawezi kuruka akaokoka. Yumo ndani ya sufuria mafuta ya zeti, sufuria ya shaba, anakaangwa mule. Hakadha. Hiyo ndio wakati ambao Mwenyezi Mungu anamngojea binadamu, hana haraka na mja wake Mwenyezi Mungu. Basi alilolikataa Mwenyezi Mungu kwamba mja wake hatolitamka, hatamki, tamka mapema. Na kama Mwenyezi Mungu atamzuilia mja kipaji chake kisende kwenye ardhi kusujudu na kusema subhana rabbiyal a'la kwa jeuri aliyokuwa nayo, na hatakwenda. Utafika wakati atataka mtu kwenda katika sijida, hendi hendi, misdakan liqauli llahi taala. Usadikisho hayo ni tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, yauma yukshafu an saqin, siku itakayofanywa miundi ing'ang'anae, wayudauna ila sujudi, na watatakwa wende katika sijida waporomoke, ili kama wataweza iwe ndio salama yao hiyo, wasitiwe motoni. Wapi? Fala yastati'un, watajaribu lakini hawawezi, imeng'ang'ana miguu. Khashiatan absaruhum, yatadhalilika macho yao kwa kule kushindwa kwenda katika sijida. Waqad kanu, na ilhali walikuwa duniani, yudauna ila sujudi, wakiitwa kwa salama na amani kwenda kusali na kusujudu. Wahum salimuna, na walikuwa wakijisalimisha na jambo hilo wakilikataa. Utafika wakati watatamani wende waonyeshe tu kwamba na wao ni Waislamu na wao waliswali. Wapi? Haitokuwa. Basi na maasi mengine yanapunguza kasi ya malipo ya la ilaha illallah. Kadiri ya dhambi utoifanya inategemea kima chake kilivyo. Ima itafisidi kabisa la ilaha illallah, itakuwa humo ndani ya wale wenye mila ya Nabii Ibrahim ya kumpokesha Mwenyezi Mungu. Unajidai tu, unajiaminisha mwenyewe tu kwamba wewe ni katika hao, lakini Mwenyezi Mungu anakuhesabu si katika hao. Kwa hivyo litakiwalo kwa Muislamu sasa ajitahidi kulisema neno hili, halafu wayalam, atambue maanaha, nini maana yake la ilaha illa Allah. Asiwe anaimba nyimbo tu, aseme huko anajua ninasema nini. Wayamal, na baada ya kuelewa maana yake la ilaha illa Allah atekeleze bimuqtadaha, yale yanayohukumiwa na neno hilo. Dhahiran, ikiwa yuko dhahiri kwa jambo la dhahiri la sala kwa mfano, afanye dhahiri mbele za watu aonekane. Wa batina, na kuna wakati inabidi afanye jambo la siri, Awe anafunga, lakini funga ni siri. Hiyo ndo la ilaha illallah na muktadha wake. Ujue kwanza maana yake nini, halafu uwe tayari kutekeleza yale maamuzi yaliyoamuliwa ndani ya kalima hiyo. Wa yastaqimu alaiha, tena Muislamu asifanze maskhara na tamko hilo atapolitamka, asimame imara kusimamisha maana ya tamko hilo. Wayastaqimu, awe amesimama imara. Qala taala, Mwenyezi Mungu amesema, wala yamliku alladhina, na wala hawamiliki hapa duniani na hawatomiliki kesho akhira. Alladhina, wale ambao yaduuna, wanaomba na kuabudia, min dunihi, badala ya Mwenyezi Mungu yeye, hawatomiliki. Hawamiliki wale wanaoombwa ashafaata, uombezi. Mwenyezi Mungu anakataa, tena anakataa kwa yoyote anaoombwa, hana uombezi wa kumwombea mtu. Na mara nyingi wanaoabudia wenzi wao huwa wanaoabudia kwa tegemeo la shufaa, kwamba watawaombea. Kama ipo shufaa, shufaa ipo. Wewe mtakasie Mwenyezi Mungu ibada, fanya ibada safi kwa ajili yake yeye. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua kwamba unastahiki kuombewa katika mahala ulimwanguka anguka, lakini umemvurugia Mwenyezi Mungu ibada, ukamwabudia yeye Mwenyezi Mungu pamoja na wengine, halafu utegemee watu watakuombea tu. Kwani atakayetoa ruhusa ya uombezi ni nani? Hatonyanyuka yoyote kuombea tu ila baada ya kupata idhini yake Mwenyezi Mungu. Na hivi ndivyo Qur'ani nzima ilivyokuja. Sigha ya kuombea imekuja kwa maneno ya kukataa, ya kukanusha. Ikiwa ni malaika, wala yashfauna, malaika hawataombea ovyo ovyo kwa namna watavyotaka wenyewe, ila isipokuwa wataombea ndio, lakini liman irtada lahum, kwa wale watu watakaoridhiwa waombewe. Na ina maana itapatikana amri ya Mwenyezi Mungu kwanza, malaika ombeeni. Man dha alladhi yashfau indahu, nani huyo ambaye atathubutu kuombea mbele ya Mwenyezi Mungu? Illa biidhnihi, isipokuwa baada ya kupata ruksa yake Bwana. La yatakallamuna, huko siku ya Kiyama viumbe hawatosema lolote, illa isipokuwa atakayesema man adhina lahu rrahmanu, ni yule tu Mwenyezi Mungu aliyemruhusu kusema. Na atakaposema hatosema anavyotaka yeye, na fulani namuombea, na fulani muridi wangu, na fulani mtu wangu, na fulani mzee wangu, hatosema anavyotaka yeye. Waqala sawaba, na atasema jambo lilokuwa la kweli, jambo lilosibu, jambo litakalokubaliwa na Mwenyezi Mungu. Kama atakuombea mathalan Nabii Muhammad atakuombea kwa mfano, nasema na imemjia kumuona pale ami yake Abu Lahab aliyeteremshiwa Qur'ani, tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabin, bali na mwili mzima umeteketea. Ma aghna anhu maluhu, kabisa haikuweza kumsaidia yeye mali yake, wama kasaba, wala chengine alichokichuma. Hukumu imekatwa, mwenyewe yuko duniani hai. Mapema kabisa akaambiwa sayasla naran, ataingia motoni, atauingia moto ambao dhata lahabin, wenye ndimi kama vile moto wa aina ya welding, unatoa ndimi, watoa mcheche. Si peke yake, wa mraatuhu, na mkewe vile vile akiitwa Ummu Jamila, wa mraatuhu hamalat alhatab, na mkewe aliyekuwa akibeba kuni za kuwasha moto ili Uislamu uteketee. Fi jidiha, katika shingo yake mwanamke huyo, hablun, kutakuwa na kamba ya jahannam, min masadin, inayomuunguza inayomkatakata huko motoni huko. Sasa kwa mfano ije imani pale, do hami yangu yule anaruka akikaa, Unadhani Nabii Muhammad atakwenda kwa Mwenyezi Mungu aseme ya Rabbi ya Allah, mie mtume wako akramul khalqi, mtukufu wa viumbe, mimi ndo yule ambaye ulionaambia wama arsalnaka, hatujakupeleka wewe illa rahmatan lilalamina, isipokuwa huo ni rehma ya ulimwengu. Basi kwa sababu ya rehma yangu, ami yangu ya Rabbi, ami yangu anaumia, namwonea huruma huyu ami yangu mimi. Huyu aliwahi kumwacha huru mtumwa kwa furaha yake nilipozaliwa mimi, na kuomba ya Allah, hatothubutu, na hata likimjia hilo hatokubaliwa, hata awe nani. Sababu ya kwamba hakubaliwi, aliielewa Mtume sababu hiyo ya kwamba uwezo siku hiyo uko kwa Maliki Yaumiddin, uko kwa mfalme aliyeimiliki siku ya malipo. Al-amru lillah, amri ni ya Mwenyezi Mungu, hakuna wapili yake. Atakavyo ndivyo atavyofanya na hakuna kumjadili. Atauliza kwenye hadhara ya viumbe vyake, limanil mulku lyauma, ufalme ni wa nani leo? La mujibu, hakuna atakayejibu hata mmoja. Fayujibu subhanahu ala dhatihi huwa, atajibu Mwenyezi Mungu dhati yake mwenyewe. Kama hamsemi kitu, mmeweza kimya, basi leo lillahi, ufalme ni wa Mwenyezi Mungu alwahid, aliye mmoja, alqahar, mwenye kulazimisha, mwenye kuteza nguvu, atakalo ndilo huwa. Ni pweke mwenye amri na shani, atakalo ndilo huwa. Faalun lima yurid, ni mfanyaji wa atakalo. Alipoyajua hayo Bwana Mtume alimwambia mwanawe Fatima, ambaye akimwita raihanati, manukato yangu mazuri, nampenda sana mwanangu Fatima. Fatima qit'atun minni, ni kipande katika sehemu yangu. Lakini siku moja alimwambia Fatima, ya Fatima tuimali, Fatima mwanangu, fanya amali zako, usije Fatima mwanangu, fanya amali zako, usije ukategemea baba yangu Nabii Muhammad mie, na sina wasiwasi wowote. Na mitume kila mmoja akapewa nafasi ya kuomba dua, keshaomba dua yake alipokuwa duniani. Baba yangu ameichelewesha dua yake mpaka siku ya Kiyama, na dua yenyewe ashafaatu ludhma, ni uombezi mkuu. Anasema Mtume katika mambo matano niliyopewa, wa utitu shafaa, nimepewa uombezi wa kuwaondoa watu kwenye hilaki siku ya mahshar, siku ya mkusanyiko. Pamoja na kupewa shafaatul udhma, mwanawe anamwambia ya Fatima tu'mali, Fatima mwanangu, fanya amali zako, fa inni la amliku laki, kwani mimi baba yako sitokuja kuwa na mamlaka nikamiliki kwa wewe, minallahi, kwa Mwenyezi Mungu, shay'an, chochote kile siwezi kumiliki. Kama nina kitu na mali niombe mwanangu nikupe, lakini jambo la kukuombea kwa Mwenyezi Mungu, kama utakuwa na amali mbovu, utakuwa na amali chafu, utakuwa umetoka katika watu wangu. Watu wangu mimi sio kwamba nasabu yangu tu imehusiana nayo. Watu wangu kidini ni wale watu walionifuata katika yale niliyokuja nayo. Na ndiyo maana Nabii Nuhu akaambiwa mwanawe, innahu laisa min ahlika, yeye si katika watu wako, japokuwa umemzaa mwenyewe, lakini kidini hakukufuata, kwa hivyo si katika watu wako, hatakuwa miongoni wa kupata ombeo lako. Tabia ya kunisemesha kwa kuniombea, kwa kuomba omba kwangu, kuombea watu ambao watu wa motoni, ni tabia mtu ambaye awe mjinga, awe mjinga. Na mtu kama Nabii Nuhu ni mustahili kuwa ni mjinga. Vipi unainua maneno we Nabii Nuhu kutaka kumwombea mwanao ambaye umemuona katakata na kataa kukufuata? Basi mimi nakwambiaje, Inni a'idhuka, mimi nakuonya wewe Nuhu, an takuna min aljahilina, usije ukawa kwenye kaumu ya watu wajinga. Wajinga ni kina nani? Wenye kutaka kuwaombea watu ambao ni motoni. Ni ujinga mkubwa mno kabisa. Nabii Nuhu ilibidi atake radhi kwa Mwenyezi Mungu, aombe samahani. Qala rabbi inni a'udhu bika, akasema Mola wangu mimi najilinda kwako, an as'alaka, kukutaka wewe, ma laisa li bihi ilmun, jambo ambalo hakuna kwangu mimi ilmu nalo, tena ghadhabu niloiona kwako, wa illa taghfir li wa tarhamni akun min alkhasirina, na kama hukunisamehe na kunirehemu basi moja kwa moja na mimi nishakuwa miongoni mwa waliokhasirika. Namna ulivyohamaki Mwenyezi Mungu kumwombea mwanangu, naona kwamba nitaangamia kama kunirehemu ukanisamehe. Itizame kadhia ya Qur'ani ya kuombea, hivi ndivyo ilivyokuja Qur'ani nzima, kila ukiitembelea utaikuta imekuja na mikakati kama hiyo ya kuondolewa tamaa mtu kwamba atapata uombezi. Usikilize vizuri bwana, usijokasema kwamba kasema hakuna kuombea. Kuombea kuko, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka mja wake ategemee kuombewa. Ametaka mtu ategemee amali zake, afanye, atumie juhudi yake. Kama ataingia pahala kanasa, basi kuombewa kuko, lakini mpaka Mwenyezi Mungu akupime unastahiki kuombewa wewe, miongoni mwa watakaoombewa ndio uombewe, sio kama atainuka mtu atakuombea tu, hapana. Kwa hivyo wala yamliku alladhina, hii ni aya ya Qur'ani, na wala hawatomiliki wale ambao yaduuna min dunihi, wale ambao wanaomba na kuabudia kinyume na Mwenyezi Mungu, wasije wakadhani kwamba watapata kwa hao wanaowaomba ashafaata, uombezi, kwamba watasimama watawaombea. Abadan. Akitaka apate uombezi na awache wote, amuombe Mwenyezi Mungu, amwabudie Mwenyezi Mungu. Kamwacha Mwenyezi Mungu, amewaomba wengine, amewaabudia wengine, asahau kama kutakuwa na uombezi, ila isipokuwa uombezi ataupata man shaa Allah, yule ambaye, illa man shahida bilhaq, na sio man shaa Allah, illa man shahida bilhaqi, uombezi ataupata aliyeshuhudia haki. Paangalie vizuri pahala hapa kwenye Qur'ani, kushuhudia haki. Wahum ya'lamuna, tena wakawa wanaijua haki yenyewe. Si tumesema pale nyuma muumini anatakiwa atamke la ilaha illa Allah na ajue maana yake. Basi Mwenyezi Mungu anasema hivyo, hawatopata uombezi wenye kuomba asiye kwa Mwenyezi Mungu, ila isipokuwa uombezi wataupata watu maalum. Nani? Man shahida bilhaqi, wale walioishuhudia haki. Tena baada ya kuishuhudia, sio wameishuhudia tu hivi hivi kibubusa, wahum ya'lamuna, na wakaitambua haki hiyo. Ma huwa alhaqu, haki ni nini hapa? Na huko kuitambua baki ni nini? Shahida bilhaqi, walioshuhudia haki. Wafasirina wa tauhidi hapa wanasema ai qala la ilaha illa Allah, ni yule aliyesema kwa kuamini hakuna afaaye kuabudiwa ila Allah. Huyu kashuhudia haki, na haki hii huishuhudii kwa macho kuiona, unaiamini, umekinai, umetosheka. Hoja zilizokuja kwenye Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu yupo, ulikubali moja kwa moja, naam yupo. Na halafu hoja zikakukinaisha kuwepo kwenyewe hana wenziwe, yuko peke yake. Ukalikubali hilo, ukalitamka hilo, ukawa unaishi kwa mujibu wa kalima hiyo. Shahida bilhaqi, hapa itakuwa umeshuhudia haki. Alhaqu la ilaha illa Allah, hakuna nyingine kuliko hiyo. Na hiyo ndo mada yetu, na hapo ndo kiini tunaishi hapo, tunaishi katika kuizungumza haki. Walhaqu qawlu la ilaha illa Allah, na haki ni ile kauli ya la ilaha illa Allah.
Yoyote anaodai haki kama haishi katika la ilaha illa Allah, muongo, haidai haki. Na Mwenyezi Mungu atakuwa akimuonyesha kahari kila mara mpaka atapozingatia kwamba mimi niko nje ya la ilaha illa Allah, mpaka ataporejea pale atangaze kinaga ubaga, mimi msimamo wangu, mimi itikadi yangu ni la ilaha illa Allah. Haitaki kufichwa hiyo, haifichiki hiyo, haifichiki hiyo. Unatamka waziwazi duniani wakusikia watu wote kwamba wewe ni katika ahlu la ilaha illa Allah. Huwezi kudanganya ukajidai jidai kwamba uko hivi halafu ukitoka pale uko vingine, abadan. Hii ndiyo maana ya shahida bil haqi. Jiulize Muislamu, tayari umekwisha ishuhudia haki. Maana hatopata kuombewa siku ya Kiyama ila aliyeishuhudia haki. Jiulize kila wakati, mimi ya Rabbi nishaishuhudia haki mie? Kama nishaishuhudia haki, ule mvuje kwa mwanangu wa kazi gani ule? Kama kweli mimi nishashuhudia haki, kama mimi nimeshuhudia haki, itikadi hii ya majini hii mpaka lini nitakuwa nayo kwamba kuna majini wananilinda mimi, kuna majini nimekabidhiwa mimi, watu wamenipa kwamba usiwe na wasiwasi, waungwana wapo, sema utakalo, nenda utakavyo, watu wapo hawa. Jiulize, umekwisha ishuhudia haki? Mwenyezi Mungu anasema kuhusu majini yao, anasema ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ardi. Utakubali vipi Muislam kukabidhiwa majini wakulinde? Waliokukabidhi wamekutosa katika jahannam. Swali utakavyo, funga utakavyo, huna moja mbele ya Mola wako, ila wameshakusukuma motoni, umeingia kichwa kichwa. Siku ulipokubali wewe uwe kwenye kabdhi ya majini, kubali kwamba wewe uko kwenye kabdhi ya Mwenyezi Mungu. Kamiliki Mwenyezi Mungu kila mambo yako. Hakuna mwingine aliyomiliki jambo lako, hakuna anakuendesha. Ukiingia kwenye itikadi hiyo, ndo muflis, umeshafilisika kwenye imani. Na hilo lako unalolitaka, hebu naliwe tulione. Anta turidu wa ana uridu, wewe wataka na mimi nataka. Wala yakunu, na wala hayawi, illa ma uridu, ila ninayotaka mimi. Hebu niwaone au majini niliyoumba mwenyewe, na wakupe hicho kitu niwaone, na tujuane mimi na wao. Fa in sallamta li fima uridu, ukisalim amri katika yale ninayotaka mimi, basi kafaituka fima turidu, mimi nitakutosheleza kwa kila ukitakacho. Wewe salim amri, ishuhudie haki ya la ilaha illa Allah. Wa in lam tusallim li fima uridu, na kama hukusalim amri katika yale niyatakayo mimi, basi utaona atabituka fima turidu, nitakutesa nitakutaabisha katika ulitakalo, na kazi ya bure, hata ukihangaika vipi. Wala yakunu, na wala halitokuwa, illa ma uridu, ila nilitakalo mimi. Sasa ukiamini hayo, hivyo ndivyo ilivyo. Kama huamini hayo, endelea wewe kutawaliwa na majini, tutizame final itakuwaje. Na hawa majini ndo nani hawa? Nimekupeni kipimo. Mwenyezi Mungu ametupa kipimo kwenye Qur'ani cha kumpima jini na binadamu. Basi bora binadamu kuliko jini kwa uwezo alionao. Ni pale Nabii Suleiman alayhi salam aliposema, alipotangaza, man yaatini biarshiha, nani atakayoniletea mimi kiti chake Malkia wa Shiba Balqis, kabla yatuni muslimin, kabla hawakuja hapa hali ya kuwa ni Waislamu. Nani ataniletea haraka haraka? Nataka super speed nione uwezo waliokuwa nao watu walio chini ya mamlaka yangu. Nabii Suleiman alikuwa ni mtume na alikuwa ni mfalme at a time, katika wakati mmoja. Atakuona katika wale alionao watu wana nguvu gani ya imani. Qala Ifiritu min aljinni, akainuka pale afiriti. Afiriti yani mkubwa wa vitendo, mkubwa wa vinyago, ana manyago, anajua hili na hili na hili na hili. Mkubwa wa mbinu katika majini aliinuka, karaizi mkono wake hivi, akamwambia ana ya sayyidi, hey, bwana wangu Suleiman, ana atika bihi, mimi na uwezo wa kijini wa kukuletea kiti cha Balkisi, kabla an taquma min maqamik, kabla hujasimama ukaondoka nafasi hiyo uliyoko sasa hivi ambayo unaitumia kila siku kuhukumia raia zako. Kabla ya kutwa ya leo haijamalizika, wewe hujaondoka hapo, mimi kiti nishakileta hapo, uwezo huo nao. Nabii Suleimani amekaa kimya, anazungusha shingo kwa jamii nyingine. Pale pana jamii ya ndege, pana wanyama, pana binadamu. Kimya kilipokuwa kikubwa, kuna mwanadamu hajulikani, utamdharau. Ukimwona utamdharau, haingii machoni kwamba ni mtu mtukufu katika kabila, au labda maridadi sana, au labda handsome sana. Hapana. Kuna mmoja akiitwa Asif bin Barkhaya. Asif bin Barkhaya anaambiwa yeye ndiyo alladhi indahu ilmu min alkitabi, alikuwa nayo elimu kitabu cha Mwenyezi Mungu akakisoma barabara, anakijua vizuri. Alikuwa anajua asma Allahi alhusna, namna ya jina gani Mwenyezi Mungu akiombwa anakubali na anajibu wakati ule ule, alikuwa siri hiyo anayo. Qala alladhi indahu ilmun min alkitabi, akasema yule ambaye kwake yeye kuna ujuzi wa kitabu cha Mungu na sio kwake yeye kuna maguvu na nini kama yule ifrit min aljinni. Hapana, yeye akitumia kitabu cha Mungu, kasomeshwa kwenye kitabu cha Mungu namna ya kutumia majina ya Mwenyezi Mungu. Na sisi kwenye Qur'ani mambo hayo hayo yamekuja, walillahi alasmaul husna, na Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, akasema fad'uhu, basi muombeni, biha, kwa majina hayo. Ukitaka kuona maajabu, tumia katika maombi yako majina ya Mwenyezi Mungu kwenye haja yako. Qul alhamdulillah. Kwa mfano katika moja ya jina la Mwenyezi Mungu sema alhamdulillah, tumia jina hilo, au tumia jina la Allah. Qul ud'u Allah, waambie Muhammad watu mwiteni Mwenyezi Mungu ya Allah, tumia hiyo. Na hiyo Allah ndiyo katika jina mojawapo la Mwenyezi Mungu ambalo halina plural, jina hilo halina wingi. Ilahun ni Mungu, lakini inayo plural aliha, waungu wengine. Lakini Allah halina kuongezeka, halinyumburuki. Mwenyezi Mungu anauliza kwa jina hilo, fahal ta'lamu lahu samia, umewahi kusikia we mtu anaitwa Allah popote pale kabla ya Allah? Umewahi kusikia? Na kwa tafsiri yoyote ya lugha nyingine halifiti. Twatamka Mwenyezi Mungu kujisaidia tu, kwa kuwa tumezoea Waswahili tukisema Mwenyezi Mungu tunajua tumesema nini, lakini tafsiri hailipi kabisa, haiendi katika lugha yoyote. Tafsiri ya Allah ikanyumburuka mpaka ikakubali kufasiriwa, haifasiriki. Na jina hilo ndiyo jina la Mwenyezi Mungu kubwa zaidi kuliko yote. Yaliyobakia yote ni sifa zake, Arrahman, Arrahim, Alqawiyu, Almatin, Alazizu, Arrazaq, yote ni sifa, lakini hili ndo lenyewe. Idha saalta fasalillah, ukiomba mwite Mwenyezi Mungu Allah. Wa idha sta'anta, na ukitaka msaada, fasta'in billah, utake msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa jina hilo hilo ya Allah. Idha dakhala alaika malakul mauti, hata siku atapoingia kwako malaika wa mauti asikubabaishe. Woga utakuwa nao, si kwamba utakuwa huna woga, lakini kumbuka kwamba yeye na wewe ni viumbe mmeumbwa. Wewe kilio chako pale ni Allah, Allah, ya Allah, la ilaha illa Allah, na sio yeye malakul mauti ukawa umemjali zaidi mpaka ikakuponyoka tamko ya la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Bas Asif bin Barkhaya, huyo ndiyo alladhi indahu ilmu min alkitabi. Qala, kainua mkono naye vile vile. Nabii Suleiman anaangalia katika kaumu, kuna kijitu hata akiingii machoni, kiko katikati ya watu, kinaona haya hata kuinua mkono wake. Watu wanamsaidia, huyu hapa, huyu hapa, anasema anaweza. Sema na wewe. Kapewa nafasi bwana. Alipopewa nafasi, kala, akasema ana atika bihi, mimi ya sayyidi nitaweza kukuletea kiti cha Balkis kutoka kule aliko Shiba, kabla an yartadda ilaika tarfuka, kabla hujatikisa jicho lako, kwa maana ya kulipepesa. Na binadamu kwa sekunde moja anapepesa jicho kama mara sita hivi, ta, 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 ta. Mimi nitakuletea kiti cha Balkis Malkia kabla hujapepesa hata jicho lako, ewe Nabii Suleiman. Ala, unafanya mchezo. Kumbe yule Asif bin Barkhaya tokea Nabii Suleiman anasema man yaatini biarshiha, tayari kishakuwa nayo Mwenyezi Mungu pale. Ya Allah, ya Allah, alikuwa nayo siri ya jina mojawapo la Mwenyezi Mungu, akawa anasema naye kwa siri, nionyeshe matukufu yako Mwenyezi Mungu leo hapa, niweze kuchuana na majini hawa viumbe hawa wanaodanganya watu sana hawa na wanadhania wana uwezo hawa. Leo Mwenyezi Mungu, hebu nionyeshe kwamba binadamu umemtukuza zaidi. Kama ulimpa amri Ibilisi asujudu kwa binadamu, basi dhihirisha leo kwa binadamu yuko juu kuliko jini. Kiti kimeletwa biqudrati man la yaghfalu wala yanam, kwa uwezo wa aliyokuwa hasahau wala halali. Anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu alimtumia nani au malaika gani, invisible, hawakuonekana pale kwenye hadhara ya watu. Anamaliza kusema Asif bin Barkhaya, ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk. Ile anamaliza tarfuk, Nabii Suleimani anaona kiti kiko mbele yake. Ha! Nabii Suleimani ilibidi atamke maneno aseme, qala hadha min fadli rabbi. Hey, haya makarama leo. Na jini kaemewa, ametahayari mambo yenyewe, uwezo wake. Kabla ya kuondoka Nabii Suleiman pale, li time gani chukua pale, ile time kubwa sana ile, ataka hukumu kwenye kesi za watu pale, ataondoke when, lini? Binadamu ana uwezo wa kuileta kiti cha enzi cha Balkisi kabla ya jicho kupepesa. Jielewe binadamu, usijidharau bwana, wewe unamwogopa bure huyu. Hivi unamuogopa na kumpa kiti atawale tu kwenye moyo wako shetani. Wewe ndo mwenye uwezo mkubwa zaidi, wewe ndo mwenye matukufu zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Unajua ujini huyu chakula chake mpaka mifupa utupe jaani, wewe ndo unakula yeye. Unajua hilo? Hakupewa uwezo wa kupika na kupakua na kutia kiungo kwenye mchuzi na kufa, hakuweza, hawezi. Yupo tu anangojea mpaka chakula kipikwe kianze kuliwa, ndo tayari tena na yeye, na anapita akiokota mafupa jaani, ndo vyakula vyao kabisa. Mtume aliwapa nafasi kidogo hawa majini, viumbe wa Mwenyezi Mungu katika fani ya riziki. Aliwaambia Waislamu, msistanji kwa mifupa hii, hivi ni vyakula vya viumbe wenzenu majini, wanakula humu, wanapita majani wakiokota okota wakila hii. Msitumie kustanjia mkawa mnapangusia mavi mikojo, msifanye hivyo. Nawapa heshima ya kwamba wao ni viumbe na wanakula riziki, waachie nao kidogo wale. Lakini kama utawatawalisha watakula sahani moja na wewe mkono kwa mkono. Pale utapoacha kumtaja Mwenyezi Mungu wakati wa kula, fahamu kwamba nafasi hiyo wanaipata wao kuitumia. Umemtaja Mungu hawawezi tena, Mwenyezi Mungu hakuwapa mamlaka hiyo. Anapotajwa Mwenyezi Mungu tu hawana pawa mashetani, hawana pawa majini. Silaha yao kubwa ni kumtaja Mwenyezi Mungu, kusoma Qur'ani, hawana kitu. Lakini kumtaja Mwenyezi Mungu huko, nani huyo anomtaja? Yategemea huyo mwenye kutaja nani, ana imani gani, uzito wake kwa Mwenyezi Mungu ukoje? Sio kila mwenye kutaja Mwenyezi Mungu tu basi atapata hivyo, hapana. Mwingine anaimba nyimbo tu, dhikiri ile ile, mwingine nampatia mambo makubwa, dhikiri ile ile, mwingine mpatie kitu.
Dua ile ile akiomba mtu mwingine inakwenda kwa nguvu, dua ile ile omba mara laki, we huna kitu bado, hukufika katika sharti Mwenyezi Mungu alizoziweka, falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun, hukufika. Nabii Suleimani kuyaona yale akasema, hadha min fadli rabbi, hii ni katika fadhila ya Mola wangu. Mimi amenipa alionipa, liyabluwani, ili kunjaribu tu, si kama mimi nina uwezo mwenyewe. Aashkuru, ananijaribu nitamshukuru, am akfur, au nitakufuru. Bas, lakini hii ni fadhila ya Mola wangu kunipa watu katika jamii ya binadamu leo ikawa kam challenge mpaka jini, ikawa binadamu tuko juu. Hii fadhila ya Mwenyezi Mungu Mola wangu hii. Nabii Suleimani alikuwa ni mtume na alikuwa ni mfalme pamoja vile vile, lakini hakutetereka katika aliopewa. Alikuwa akijijua kwamba ni kiumbe tu, hakufanya atakavyo, akifanya kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo hali. Sasa tunakwenda kwenye ile aya ambayo nilianza kidogo, kwa hawa wanaotawaliwa na mashetani hawa, wakawapa usukani, wakawafanya kwamba wao ndio wenye kuwaongozea mambo yao, wakaitakidi kwamba wamekabidhiwa mashetani, kwa hivyo hawana wasiwasi wao. Mwenyezi Mungu anawaambia hivi, ma ashhadtuhum, mimi sikuwashuhudisha majini, khalqa samawati wal ardhi, kuhusu uumbwaji wa mbingu na ardhi. Hawakuwepo wakati ilipokuwa inaumbwa mbingu na ardhi, hawapo, hawajaumbwa. Sikuwashuhudisha kitu hicho. Wala khalqa anfusihim, na wala sikuwashuhudisha kuumbwa kwa nafsi zao. Hawajijui nimewaumba vipi, wanajishtukia, wanajiona hivyo hivyo. Wama kuntu mutakhidha almudillina adhuda, na wala sikuwa mimi mwenye kuwafanya wale wapotevu ndio wasaidizi wangu. E binadamu, amka we. Jini hawezi kuwa msaidizi wa Mwenyezi Mungu, maana ni mpotevu, kapotea. Na yule aliyekuwa Muislamu miongoni mwa majini hakubali kuifanya kazi ya kipumbavu. Yeye ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu tu, hatakuwa ni mtumishi wa binadamu, kutumwa na binadamu, atapoteza wakati wake. Aliyekuwa Muislamu katika majini hatakubali upuzi huo. Hivi wamejaa tele hapa tulipo hapa, wanasikiliza falsafa ya Qur'ani. Tumezingiwa kwenye macho hatuwaoni, lakini ingelikuwa wanaweza kusema sasa hivi, wangesema sadakta, umesema kweli, yote unayosema ndivyo ilivyo, hivyo hivyo. Wanatutegemea mpaka tuzungumze ndio wapate falsafa hiyo, wenyewe hawawezi, mpaka kitu kisemwe. Lakini mwahala mnamosema wanamjua, wanafika nyumbani kwako pia. Ukisoma Qur'ani utazongewa na wale miongoni mwao ni Waislamu, watakuzongea wewe huwaoni. Basi yule aliyekuwa mpotevu ambaye Mwenyezi Mungu anasema hawezi kuwa yeye ni msaidizi wake, vipi leo binadamu unakubali ya kwamba awe yeye huyo ndo mwenye kushika usukani wa mambo yako yote? Huachi akhi, wala hujioni unavyoanguka mara kwa mara, kila wakati unaanguka. Mwenyezi Mungu anakuonyesha kahari kwamba ulichokitegemea sicho, na hasara kubwa zaidi ukija ukitoka duniani bwana, la ilaha illa Allah, umefisidi kwa kutegemea kwako majini, umeanguka vibaya, utakwenda pahala pabaya. Hebu toka uachane naye leo leo sasa hivi jini, uje katika la ilaha illa Allah kilillahi. Uwe wewe ni miongoni mwa wale shahida bil haqi wahum ya'lamuna. Utizame Mwenyezi Mungu anakupa kibao gani sasa hivi. Kwani hawa walio hapa wote wana majini hao? Kwamba mtu hawezi kupewa mpaka awe na majini? Kwani kweli hiyo? Mwenyezi Mungu huwa hajali nani anompa, anampa mtakaye. Kul, sema uitakidi, malikal mulki, mfalme. Mwenyezi Mungu ndo mwenye kumiliki falme zote. Sema uitakidi hivyo, wacha majini pumbavu wako, wao wenyewe hali zao taabani. Tutil mulka man tashau, Mwenyezi Mungu nampa ufalme umtakaye. Watanzi'u lmulka mimman tashau, na Unamnyang'anya ufalme umtakaye. Biyadika alkhair, kwenye mikono yako ndo kwenye khairi zote. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe ndio kila kitu ni muweza. Sema uitakidi hivyo, halafu utazame Mwenyezi Mungu atakufanya nini. Lakini unahangaishwa duniani, wajanja wachawi wanakwenda wanakuvua nguo, wanakuwekea mpaka ati nenda uchi, nenda uchi hapa kama kuzaliwa mpaka maji ya shingo, na unakubali binadamu huyo. Unavizia siku manane pale, angalia kuna huku usionekane, huyo uchi uchi namna hii. Na mwingine ati mpira nao, timu yake ya mpira nayo inamfanya ende uchi ati uwanjani pale stadium, kwenye goli la adui kafukia kitu kadhaa kadhaa bila ya nguo, ukiweka chupi tu basi umekwisha. Anakubali mwanadamu kuvuliwa nguo uchi hati apate kushinda kwenye mechi ya football tu basi, ndio kufaulu huko. Kufaulu bwana, uje ukaambiwe na Mwenyezi Mungu siku moja, udkhuluha bisalamin aminina, ingieni humo kwa salama na amani. Dhalika huwa alfawzul azim, huko ndo kufuzu kukubwa, sio mambo ya kipumbavu haya. Unakwenda mpaka uchi kwa kupata jambo la kidunia la kipumbavu. Naam. Basi wewe hebu rejea kwa Mwenyezi Mungu kwenye kalima hiyo, na anakwambia kulillahumma malikal mulk. Sema hivyo kila wakati. Tumeipata maana ya shahida bil haqq. Bado moja kwenye aya, wahum ya'lamuna, na wao wanajua. Nini maana ya wahum ya'lamuna? Wameishuhudia haki, alhaqu la ilaha illa Allah. Wahum ya'lamuna, na huku wao wanajua. Basi maana yake ya'lamuna biqulubihim, wanaitambua la ilaha illa Allah kwa nyoyo zao, wanakitambua kwa nyoyo zao ma kile ambacho nataqat bihi alsinatuhum, zimetamka ndimi zao. Si kama ndimi zimetamka, moyo hauna habari, upati kitu. Unachokisoma kwenye Qur'ani, jaribu kwamba moyo upo unahudhuria na maana yake unaijua, hapo utapata. Lakini we upo tu, imamu anakwenda kwenye sura, upo tu, hata ile maana ya neno kwa neno hunayo. Ama pale kwa hakika uko gogo, nikwambia kweli kweli, uko gogo. Kama kuna faida unaipata ndogo sana, ndugu yangu, mpaka utakapoa Qur'ani unaelewa hasa kwamba sasa ninazungumza na Mwenyezi Mungu na ninasema hivi, hapa ninaamrishwa hivi, hapa ninakatazwa hivi. Hapo ndo itakupatia faida Qur'ani. Na ile dhikri unayoitamka na tasbihi unayotamka mpaka ujue maana yake, sio nyimbo unaoimba tu. Hapo ndo itakupatia faida. La kama si hivyo, basi imekuwa na bwabwaja maneno tu yanaruka na upepo tu, hamna faida. Illa man shahida bilhaqi, isipokuwa atakayepata uombezi aliyeshuhudia haki. Walhaqu qawlu la ilaha illa Allah. Wahum ya'lamuna, na huku wanajua, ya'lamuna biqulubihim, wanajua kwa nyoyo zao, ma nataqat bihi alsinatuhum, yale ambayo zimetamka ndimi zao, min tilka alkalima, katika neno hilo. Pagumu hapo, katika pahala pagumu, enyi ndugu Waislamu, ni kufahamu Muislamu kile ambacho anakitamka, nalo ni neno zito la la ilaha illa Allah. Kushuhudia haki ni jambo gumu, na kutamka jambo hilo ni jambo gumu, yote mawili magumu. Ama kuimba nyimbo tayari rahisi sana, kuchukua jeneza ruwaidan ruwaidan, pole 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 pole, hamna kukazana. Ala, pole pole vipi? Mtume kasema asri'u bil janaza. Wewe nani unaotuambia step ziwe moja moja, twende kwa maringo na kuyongayonga, na huku la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Nani kakwambia hivyo wewe? Unakitamka kitu kwenye ndimi ukijui maana yake na hujaishuhudia bado la ilaha illa Allah. Kama ungelishuhudia ungelikubali mtume wa Mungu aliyetumwa na Mwenyezi Mungu aliyokuja nayo akakwambia usinyanyue sauti kwenye jeneza, basi ingelikuwa umeamini kweli la ilaha illa Allah.
Lakini uko kwenye stihizai, wala hujafahamu kitu. Uislamu wako una mashaka makubwa kwa kufeli katika tamko la la ilaha illallah. Tuna mashaka makubwa na Uislamu wetu mbele ya Mola wetu. Jamani, jaddidu imanakum bila ilaha illallah. Mtume anatuambia jaddidu, zifanyeni kuwa mpya imani zenu kwa tamko la la ilaha illallah. Bado hamjalijua, hamkulitamka bado. Kama limetamkwa neno basi kabisa ndivyo sivyo, halimo ndani ya moyo. Na kama limetamkwa bado watu hawajajua wametamka kitu gani. Usije ukaona tunachukua siku chungu nzima kuzungumziana maana ashahadataini. Pala pazito sana hapo ndugu yangu. Ukifa jambo la mwanzo kabisa ni kujulikana maana shahada mbili. Ukifika katika mwana wa ndani wa kaburi, malaika wawili wakikufika, masuala yao ni kutokana na shahada mbili. Man rabbuka, nani mola wako? Ma dinuka, ni dini yako? Ma kunta takulu fi hadha arrajuli almabuthi fikum, ulikuwa ukisema nini wewe kuhusu mtu huyo aliyepelekwa kwenu? Hapo ina maana shahada mbili pale katika mwana wa ndani. Na usidhanie kwamba utakuwa na uwezo kwa kuwa mtu amekaa kaburini anakulakinia. Usidhani kwamba utajibu pale kwamba rabbi Allah, huwezi kujibu kabisa. Maana yake umeishi kinyume na la ilaha illa Allah. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu, neno hilo Mwenyezi Mungu atawathibitisha kuwa nalo wale ambao wameamini fil hayati dunya wa fil akhirah, tena atawathibitisha tangu katika maisha ya kidunia na maisha ya kiakhira. Lakini wayudhillu Allahu adh-dhalimina, kaa ukijua tamko hilo hata wafundishwe vipi, Mwenyezi Mungu atawapotezea tamko hilo madhalim, na inatosha dhulma kubwa. Ma hiya dhulmu al-a'zam? Muulize Muislamu yoyote nini dhulma kubwa, atakwambia dhulma kubwa ni ile aliyosema mzee Luqmani wakati anamuasa mwanawe. Alimwambiaje? Ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usije ukashirikisha Mwenyezi Mungu katika uhai wako, kwa sababu inna shirka, hakika ushirikina, la dhulmun adhim, ndiyo dhulma kubwa zaidi kuliko zote. Na mtu atakuwa kaidhulumu la ilaha illa Allah baada ya kuitamka asiitekelezee haki zake. Hapa pahala pazito, na kama tunaona maskhara tutakwenda kuona baada ya kufufuliwa uzito pahala hapa. Hapa ndo kwenye ugomvi wote Mwenyezi Mungu na viumbe vyake, hapa kwenye la ilaha illa Allah. Damu zimemwagika kwa tamko hili la ilaha illa Allah. Ugomvi wote baina ya Mwenyezi Mungu na makafiri ni kwa tamko la la ilaha illa Allah. Vita vyote, Qur'ani nzima kwa hakika iko katika kulenga pamoja tu la ilaha illa Allah, pamoja tu, pamoja tu. Inamsomesha Muislamu, inamuidilisha Muislamu ili apate kufikia mpaka katika target ya kuelewa nini maana la ilaha illa Allah. Basi kitakiwacho kwako Muislamu ni kutamka neno hilo, kisha ujue maana yake, na halafu utekeleze yale yaliyostahiki kufanywa katika tamko hilo. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, Mwenyezi Mungu anasema hakika wale waliosema sisi Mola wetu ni Mwenyezi Mungu Allah, lakini sio kusema peke yake, walitambua maana yake kisha wakatekeleza. Thumma istaqamu, kisha wakasimamisha amri za Mwenyezi Mungu, wakasimamisha makatazo ya Mwenyezi Mungu, kwamba amri walifanya na makatazo wakayakemea, wakayawacha, wakajiepusha nayo. Je, nini kitapatikana kwa mwenye kusema rabbuna Allah thumma istaqamu? Ahadi iliyopo, tatanazzalu alaihimul malaika. Nani shetani wewe kwako? Nani jini wewe kwako? Utateremshiwa malaika. Sema kwamba malaika ukiwa nao, naam, umepata watumishi wa Mwenyezi Mungu barabara. Mashetani hawana ngoma hivyo, hawafui dafu kwa malaika hao, na hao taabani. Tatanazzalu alaihimul malaika, sisi tutawateremshia juu yao malaika, tutawateremshia malaika fil hayati dunia, tangu walipokuwa katika maisha ya kilimwengu na mpaka wakati kutoka roho vile vile.
Alla takhafu, malaika watawaambia msiogope, wala tahzanu, wala msihuzunike, waabshiru, na furahini, furahini biljannati allati kuntum tuadun, kwa ile pepo ambayo nyinyi mkiahidiwa. Sasa ndo mnakwenda huko. Stamili kidogo, sakaratil mauti inauma. Mtume wako Muhammad kidogo kaumia hapa, na wewe utaumia vile vile, subiri kidogo. Lakini waabshiru, furahini biljannati allati kuntum tuaduna, sisi malaika nahnu awliyaukum, sisi ndo wasaidizi wenu, sisi ni walinzi wenu, fil hayati dunya wa fil akhira, katika maisha ya kidunia na akhira vile vile, sisi ni walinzi wenu. Atayapata hayo mtu kwamba ameishi katika la ilaha illallah. Je, suala linakuja kinyume na kutamka la ilaha illallah, maana walioyapata hayo, innal ladhina qalu rabbuna Allah, kinyume chake ni nini? Kinyume chake sasa ina maana hawatoteremkiwa na malaika wema. Kama watateremka malaika watakuwa ni malaika wa adhabu. Alladhina tatawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim, kuna watakaoteremkiwa na malaika huku wakiwa wamejidhulumu nafsi zao. Hapo ndo penye kazi, hapo ndo penye kazi hapo. Walmalaikatu yadhribuna wujuhahum wa adbarahum walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru, laiti ungeliona binadamu wakati malaika wanapowatoa roho makafiri waliokuwa wamekataa kuishi kwenye la ilaha illallah, ungeliona, ungeona mama kubwa sana. Basi nitakwambia kwa ufupi, yadhribuna wujuhahum, malaika hao wanawapiga usoni, wa adbarahum, na migongoni, wadhuku, na huku wanawaambia onjeni adhab alhariqi, adhabu ya kuunguzwa motoni inaanza sasa hivi. Ayuha alikhwatu alaiza, maana alshahadataini bado hatujaizungumza, hatujaimaliza na wala hatutoimaliza mpaka tutaondoka duniani. Tutapeana matayasara, kile ambacho kitatusaidia tu ili kulijua lengo hasa la kuumbwa kwetu ni nini sisi na nini maana ya shahada mbili hizi. Ukitamka shahada mbili hizo, jua na maana yake, jihimize kujua maana yake. Usitamke ukatamka nyimbo, usitamke porojo, usitamke kikasuku, jua maana yake. Mpaka utapojua maana yake kitu ndio kitakusaidia wewe. Insha Allah, kesho tutaendelea tena hadithi uliyoizungumza juzi raha leo, inayosema enyi vijana mliofikia baligh, mwenye uwezo aoe. Sasa yeye anasema swala lake ni ile. Kwa mfano mimi uwezo wa kuoa sina, lakini katokea mwanamke ana kila kitu chake na ana nyumba yake, ana pesa, kanitaka nimuoe, na sijui uwezo huo nitaupata lini. Nikaogopa hata kuswali istikhara, nisije nikabainishiwa vingine, nikajitosa, nikaamua nikamuoa mwanamke huyo. Na nafasi kama hizi siku hizi zinatokezea si haba. Sasa vipi unatushauri? Sasa vipi unatushauri nini zikitokezea nafasi kama hizi? Hili ndo suala lake la pili. Namwambia muulizaji amefanya haraka kidogo tu kuliharakisha suala hili pale anaposema nimeitaja hadithi ya Mtume raha leo juzi. Ni kweli nimeitaja, na wakati ule nilikuwa ndo ninamaliza darasa katika saa za alasiri, pale ilikuwa ndo pa mwisho.